Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa uzipendazo za leo mashinani. Na mahakamani kuna mengi yanayoendelea mbali na kule Nakuru ambapo wapiga kura 12 walipeleka kesi kuweza kuwasitisha ama kutaka kusitishwa kwa NASA kuitatiza IEBC ama iachiwe uhuru wake. Victor Ogali atakuwa anatupasha zaidi pia hapa jijini Nairobi mahakamani, katika mahakama kuu ya Milimani. Askofu Gilbert Deya amefikishwa ama alifikishwa mahakamani kutoka hapo jana na kesi hiyo inaendelea kusikilizwa hata leo, na ndio maana najiunga na mwenzangu Shadrack Mita ambaye ako katikati ya jiji la Nairobi kuweza kutupasha. Shadrack, jana tulishuhudia mashahidi wawili wakifika pale kotini. Je, leo kuna mashahidi waliofika na kesi imesikizwaje kutoka asubuhi hadi sasa?
Naam, Lofty, leo hii kesi vikao vya kesi vilitarajiwa vianze asubuhi, lakini kumbuka hapo jana kabla mahakama ifunge shughuli zake, palikuwepo na mwafaka baina ya mawakili wa mshtakiwa, upande wa mashtaka na vilevile hakimu anayehusika na kesi hiyo Francis Andayi, walioshauriana na kukubaliana kwamba vikao vya kesi hiyo virejelewe tena baadaye alasiri ya leo. Kumbuka palistahili kwamba kesi hiyo irejelewe tena kusikizwa leo asubuhi mwendo wa saa 3, lakini ikawa kwamba upande wa mashtaka haukuwa tayari na baadhi ya mambo walioiarifu mahakama kwamba ni lazima kwanza wangeyashughulikia hayo mambo kabla wawalete mashahidi wengine kwenye kizimba. Na kwa hivyo ikakubaliwa kwamba kwa sababu hakimu anayehusika vilevile anahusika na masuala mengine yanayofungamana na kesi zilizowasilishwa kutokana na shughuli za uchaguzi, ikawa kwamba umpatie muda ili azishughulikie hizo kesi, kisha baadaye alasiri mwendo wa saa 8:30 vikao vya kusikiza kesi hiyo kesi inayomwandama huyo Askofu Gilbert Deya itakaporejelewa. Na kwa hivyo leo hatujui ni mashahidi wangapi watakao kuwa kizimbani, ila tunajua kwamba kufikia jana palikuwepo na shahidi watatu aliyeratibiwa kuingia kwenye kizimba jana jioni, lakini upande wa mashtaka ukasema kwamba kwa sababu mambo fulani hayakuwa tayari, ikawa kwamba waombe nafasi ili shahidi huyo aingie kizimbani leo. Na kwa hivyo tunatarajia kwamba ifikapo saa 8:30 leo alasiri, shahidi watatu atakuwa akiingia kizimbani. Lofty.
Miti, hii kesi ya wizi, ulanguzi na uuzaji wa watoto ya Gilbert Deya ni ya kitambo sana, mwaka 2006, na sasa hivi imepatiwa uzito kwamba itasikizwa kila siku hadi Ijumaa ili mwafaka ama uamuzi upatikane. Je, ni kitu kipi ambacho kimefanya hii kesi kupatiwa uzito huu na ni kipi kimetatiza kesi hii kumaliza zaidi ya miaka 10 kusikizwa na kuamuliwa?
Lofty, kumbuka yapo mambo kadhaa ambayo yamekuwa ikiandama kesi. Kwanza kabisa, mhubiri Gilbert Deya alijaribu sana kuzuia kuleta humu nchini. Kumbuka amekuwa akiishi Uingereza alikokuwa akifanya masuala ya uhubiri, na kwa hivyo yeye alipoanza kuandamwa na tuhuma za kuwalangua, kuwauza na kuwaiba watoto, alizua hoja kwamba iwapo angerejeshwa nchini Kenya basi majela na vilevile vituo vya polisi vya humu nchini haviafiki viwango anavyostahili yeye kuwepo. Na kwa hivyo ikawa kwamba katika juhudi zake akapinga kabisa kuletwa humu nchini ili akabiliwe na mashtaka yanayofungamana na tuhuma hizo. Na kwa hivyo hiyo ndio imefanya kwa zaidi ya muongo mmoja, yapata miaka 12 ya tuhuma dhidi ya Deya zimekuwa zikichunguzwa na kuandamwa hadi hapo juzi ni mwezi wa 8 aliporejeshwa humu nchini na serikali ya Uingereza. Na kwa hivyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imefanya kesi hii ikavutwa zaidi kwa takribani muongo mmoja. Na sababu kuu iliyofanya kwamba kesi ama vikao vya kuisikiza kesi hii vifanyike kila siku ni kutokana na hali kwamba mshtakiwa, kumbuka, kabla tufika hapa hivi, pindi aliporejeshwa nchini alipelekwa mahakamani na mawakili wake wakawa na juhudi nyingi zaidi kumwombea dhamana, lakini hakupewa dhamana. Na kwa hivyo kutokana na hali kwamba mahakama ilimnyima dhamana, mahakama hiyo hiyo katika kuzingatia sheria na katiba ikasema kwamba ili Kutomhujumu mshtakiwa kwa haki zake za kimsingi katika katiba, ni lazima basi kusikizwa kwa kesi hiyo kufanyike siku baada ya siku ili kuharakisha kukamilika kwake na vilevile uamuzi wake, ili kuzingatia haki zake kwamba zisije zikavurugwa na kukiukwa kwa kiwango kikubwa. Na kwa hivyo sababu kuu kabisa ya kuhakikisha kwamba kesi inasikizwa kwa siku baada ya siku, Lofty, ni kwamba hawataki kuonekana ni kana kwamba mahakama imehujumu haki zake, hasa ikizingatiwa kwamba alinyimwa dhamana na kwa muda wote tangu awe nchini amekuwa kizuizini huko katika.